Vyote. Mimi ni mmoja wa bunge wako ambao tulipiga kura zote za ndio, na ninataka niwaeleze Wanarungwe kwa nini wakati tunakuzungumzia Mheshimiwa Spika, tukasema hatuchagui mtu kichama, tunachagua akili, hekima na uwezo alionao mtu. Tumempata rais mwanamke baada ya kilio cha muda mrefu. Hatuangalii chama, tunaangalia akili na uwezo.
Katika mwaka 2017 uliweza kuchangia miradi katika halmashauri yetu kwa ujumla wa shilingi milioni 362, 531 na 560. 2018 uliweza kuchangia katika miradi ya maendeleo milioni 610 na laki 9. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika. 2019 uliweza kuchangia shilingi milioni 156,526,015. Tunakushukuru sana na kufanya jumla ya fedha zote ambazo ulichangia ambazo halmashauri ilikuwa na rekodi nazo kuwa ni bilioni 1 milioni 129 laki 9 na 57,575. Fedha hizi ungeweza kuzipeleka kwenye familia yako, lakini uliamua kuwasaidia Wanarungwe kuhakikisha kuwa wote wanapata maendeleo yaliyokusudiwa unayoyapenda. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Tunaposema kwamba Mheshimiwa Rais tunamshukuru, hii nafasi ni kweli tusingeweza kuipata bila yeye. Lakini shukrani zetu zinaenda mbali zaidi ya hapo, si tu kwa heshima hii aliyotupa, lakini kwa mambo mazuri na mazito aliyofanya hapa Rungwe na aliyoyafanya Mbeya, aliyoyafanya Nyanda za Juu Kusini, aliyoyafanya Tanzania na aliyoyafanya duniani. Sasa katika wingi wa hayo ambayo yameshafanyika, lazima sisi kama Wanarungwe tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa miradi mbalimbali inayoendelea kwenye maeneo yetu. Kwenye elimu fedha nyingi zimekuja, na ninyi Wanarungwe ni mashahidi. Kipindi ambacho watoto wetu walikuwa wanaenda kidato cha kwanza, ilikuwa wazazi lazima tuchange ili madarasa yajengwe ili watoto wetu ndio waende shuleni. Safari hii hapa Rungwe fedha hamjachangishwa. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameleta hapa Rungwe zaidi ya bilioni 1.1 ili madarasa yajengwe kwenye shule zetu za sekondari, watoto wapate nafasi ya kwenda kusoma bila kusubiri awamu ya kuchaguliwa. Maana yake ni nini? Kazi zinaonekana. Kwa hivyo tukisikia hapa Rungwe, tukisikia hapa Mbeya kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi, haupigi mwingi huko tu, anaupiga mwingi hata hapa Rungwe. Kwa sababu hizo fedha tunazozizungumza ni nyingi jamani. Tungeambiwa tuchangishane wenyewe, hata kila mama wazangu wale waliokuwa wamebeba ndizi hapa na karanga nitawaita baadaye, na wao wangechanga. Kwa nini? Kwa sababu tunataka watoto wetu wasome. Na kwa kuwa yeye ametupunguzia mzigo, sisi kama Wanarungwe lazima tumshukuru. Hebu nione makofi ya watu wanasema tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa eneo la elimu jamani, nimetaja tu hicho kipande cha madarasa yaliyojengwa. Lakini tumetoka kule Kiwira, sijui kama diwani wa Kiwira ameshafika hapa. Kuna shule ambayo kule ilikuwa haipo, wananchi walikuwa wameshaanza kuchanga ili wajenge hiyo shule. Na sasa ile shule imepelekewa madarasa, imepelekewa milioni 120 kwa ajili ya madarasa 6, shule iko pale na imeanza kazi. Sasa kwa nini nimetaja Kiwira? Kwa sababu najua hapa Rungwe tunao madiwani 29. Madiwani wawili ni wa upinzani na madiwani 27 ni wa CCM. Kule Kiwira ninakotaja fedha hizo ziliweza pamoja na miradi ya maji, Mheshimiwa Samia akapeleka hela kule, na yule diwani ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Maana yake ni nini? Tunajifunza rais wetu hana ubaguzi kwenye maendeleo ya wananchi. Anatupenda wananchi wote sawa sawa. Na sisi hapa kama wasaidizi wake tunafuata nyayo hizo. Ametaja hapa miradi mbalimbali ambayo ilikuwa imefanyika huko nyuma kwa juhudi za huyu anayezungumza nanyi. Amesema mwenyekiti hapa, kabla hajaingia huyu diwani ambaye amekuja kuzungumza hapa wa kata ya Buliaga, kata hii ilikuwa inaongozwa na diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Lakini kata hii mimi nimepeleka kwenye shule yetu ya sekondari Buliaga zaidi ya milioni 100 kujenga bweni la watoto wa kike pale. Kwa hiyo ndugu zangu, nimefurahi, nimeona nieleze ili kwa kirefu ili tufahamu kama jamii kwamba linapokuja suala la maendeleo tusijadili siasa, tufanye kazi. Niwaombe sana Wanarungwe, niwaombe sana Wanambeya, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema na maisha marefu. Sasa huwa mara nyingi tunazungumza, na hapa mkuu wa wilaya naye amezungumza kwamba Mheshimiwa Rais maisha marefu, alafu tunataja mpaka 2030. Lakini 2030 kufika kwake ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kudra za Mwenyezi Mungu zinatokana na ninyi Wanarungwe, Wanambeya. Tukipiga maombi kwa ajili ya viongozi wa nchi hii, tumuombee sana Mheshimiwa Rais. Kwa sababu ndugu zangu, zimu ilikujualo alikuli likakwisha.